Bwana, leo hii baada ya klabu ya Simba kuchomoza na ushindi mkubwa kwelikweli katika klabu bingwa barani Afrika wa magoli 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea kule nchini Botswana. Leo hii wana kibarua kikubwa kweli kweli cha kumenyana na Tanzania Prisons katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja ambao Simba imeuchagua kama uwanja wake wa nyumbani. Kumbuka kwamba Simba amekuwa na mwendelezo wa dozi ya goli 6 baada pia ya kukanyaga TRA kutoka kule Kilimanjaro goli 6-0 katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Leo watafanya nini katika uwanja wa Jamhuri Morogoro ambao ni uwanja wao wa nyumbani? Nikukaribisha sana, kama ni mara yako ya kwanza unakutana video hii, basi nikusiweze kusubscribe. Hii ni Vivo HD, kituo pekee ambacho kinakupa update mbalimbali za kimichezo kutoka nje na ndani ya Tanzania, kuhakikisha kwamba tunakupatia kilicho bora wakati wote katika viwango vya full HD, viwango vya ng'avu kweli kweli. Yes, ni katika michuano hiyo ya NBC Premier League ambapo tunaona tayari klabu ya Yanga ndo inaongoza ikiwa amecheza michezo 16 na pointi 43 kibindoni, wakifuatiwa na Azam mwenyewe amecheza michezo 19, kadhalika wana pointi 46, tofauti ikiwa ni goli moja. Azam wakiwa na goli 29, ya Africans wenyewe wana goli 30 na anayefuatia ni Simba Sports ambaye amecheza michezo 16 pekee na akiwa na jumla ya pointi 39. Bana, leo nini kitatokea katika mbungi hiyo ambayo inapigwa majira ya saa 10 za jioni saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Jamhuri Morogoro pale mjini Morogoro, ambako sasa ndio makao makuu ya klabu ya Simba, kwa maana kwamba ndio uwanja wa nyumbani wa klabu ya Simba. Nikukaribisha sana bana, tuangazie mchezo huu ambao kifupi, kwa mujibu wa walimu, wachezaji wote wako vizuri tayari kwa ajili ya kukikanyaga leo hii, kwa tayari kwa ajili ya kulisakata kabumbu katika viwango vya kafu baada ya kuchomoza na ushindi mkubwa katika michuano ya Kafu Confederation, I mean katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nikukaribishe sana bana, kama ni mara yako ya kwanza basi usisi kudrop comment, lakini pia kusubscribe Vivo HD, mahali pekee ambako unapata viwango.
Yap, ni siku nyingine nzuri kabisa katika soka la Tanzania ambapo klabu ya Young Africans leo hii wanakiwasha dhidi ya Namungo FC kutoka kule Lindi katika uwanja wa Majaliwa majira ya saa 12:15 saa za Afrika ya Mashariki. Ni mchezo mkubwa kwa sababu ya Africans wanaohitaji mchezo kwa ajili ya kujihakikishia kuendelea kuwa kileleni katika msimamo wa NBC Premier League ambao tayari sasa nafasi hiyo inashikiliwa na Azam FC ambao wamecheza michezo 10 na amini 20 wakiwa na pointi 44 dhidi ya Young Africans ambao wamecheza michezo 16 wakiwa na pointi zao 43. Wanafuata nafasi ya tatu Simba Sports michezo 16 pointi 36. Hii ni Vivo HD, karibu sana. Kama bado hujatusubscribe ufanye hivyo kwa ajili ya kujihakikishia kuendelea kupata update mbalimbali za michezo wakati wote muda wote, update mbalimbali za michezo wakati wote na muda wote. Ni kwa kifupi ni kwamba kikosi kiko sawa na kila mchezaji ana hari na kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kupambana na Namungo na Yanga wanavyokutana. Kunakuwa hakuna jambo kubwa, ni wakati ambako timu zote mbili zinaonyeshana undava kwelikweli katika kusakata kabumbu, kila mmoja akijiamini kwamba ni yuko bora zaidi ya mwingine, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Yao Kouassi, Atola, kina Skudu Makudubela, Malasi wanaonyesha quality kubwa zaidi kulinganisha na kina Erasto Nyoni na wengine katika kikosi cha Namungo FC. Ni bonge moja la mbungi, ni kusitu uendelee kusubscribe hapa kwa ajili ya kujihakikishia kuendelea kuwa na update za mchezo huo. Hii ni Stori za Bongo. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujipatia update, lakini bia kubwa ni jua kwamba Stori za Bongo wenyewe tunajihakikishia kwamba tunakupatia yote ya michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania kwa wakati kabisa unaofaa kwa viwango vikubwa vya HD. Maana Stori za Bongo ndo zimekata kwa hapo kwa leo, si uendelee kusubscribe.